Niko na story mob kutoka kwenye kiwanda cha burudani hapa nyumbani, Marekani na dunia nzima. So sit back, relax, enjoy the show. And tukija moja kwa moja kwenye story za hapa nyumbani leo bana, kwenye refresh tupo na kati ya rapa wa kike wanaofanya vizuri sana kwenye game kipindi hiko, anaitwa Witness Kibonge Mwepesi.
Oh my God, what is that? Wanajaribu sana wajui, kumbe wanaharibu, mana majaribu yamepita zama, wanaigiza ama hazizekeki kama nikiza ama zimekwisha zimebaki kuta kama.
Anyway, Witness bana ametupa siri sababu ya ukimya wake pamoja na kuzungumzia ujio wake mpya unaitwa Witi Rialdo.
Kitu kikubwa ambacho kilichonisababishia nikwame, kuna kipindi fulani hivi sikuwa vizuri kwenye masuala ya kiafya, lakini pia kukaingiliana kati hapo kwenye masuala ya investment. Unajua kuna kipindi inabidi ujipatie muda kwamba bwana, hapa na invest huku au nina invest huku, kwa sababu nimekuwa nikiangalia historia kubwa ya wasanii wengi au wanamuziki wengi wa Tanzania, unakuta anakwenda mtu hapa katikati anachezea mitonyo, alafu ikifika kipindi unakuta mwisho wa siku anatokea kuwa omba omba, hana kwa kukaa, hana investment ya aina yoyote. Kwa hiyo ni kati ya vitu kama hivyo, pia katika kusoma na kujifunza zaidi kuhusiana na tasnia inaendeleaje. Yeah.
Pole sana. Ukizungumzia afya, kitu gani ulikuwa una shida nacho?
Kwa sasa hivi nahisi kwamba ni kati ya vitu ambavyo ni kama wanasema usione kovu limekaa ukadhani kidonda kimepona. Kwa hiyo nahisi hilo swala kama tuliminyie hivi.
Una watoto wangapi kwanza?
Bado tunaendelea endelea kidogo kuchunguzana.
Kwa maana ndoa mpaka mnachunguzana tena, watu wanataka mtoto.
Nafikiri Mungu akipenda akijali hata next year.
So far umekuja tena na kuona umependeza,
Yeah. Kabisa. Na tofauti
hatari sana.
balaa na nusu.
Ngoma yako, video, namna ambavyo inaonekana, wazo, idea, patikana wapi? Naona ni wazo la tofauti sana, wazo la tofauti kwa maana ya kwamba ukiangalia unaona kabisa hichi ni kitu kipya nchini kwetu kufanyika.
Kiuhalisia, actually I'm the director. Yeah, umo kulikuwa kunaangaliwa kuna watu kama watatu ambao wameshiriki wale kwa upana. Sawa, kulikuwa kuna DPO ambaye ni Creator Pro, kwa kuna nini yule mtu ambaye alikuwa anafanya zile visual effects, Fabi Focus, alafu the director ni mimi, na pia script writing nimeandika mwenyewe. Kwa hiyo ukiangalia video utaona kabisa kwamba kuna sehemu ambazo niko kwenye shimo. Unaweza ukawa kwenye shimo alafu unataka kutoka, watu wanakurushia taka, alafu wamekaa afu wanakuona, wanafanya shughuli zao. Ukitaka kutoka wanakukita, yani leo rudi huko, unarudi kufanya nini huku? Umeelewa? Kwa ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia unakuja kutoka unakutana na misukosuko mbalimbali huku, unakuja kukutana na zombies na nini. Basi Mungu jalia basi ukatokea kuwa mtu fulani hivi kwamba zombies, nimetoka kwenye shimo afu zombies amnipati afu mimi nimepaa. Kwa hiyo nitoka kwenye shimo.
Witness ametueleza maana ya jina la wimbo wake mpya Witi Rialdo na sababu zinazomfanya kuchanganya lugha katika wimbo huo, kuimba Kiswahili pamoja na Kispanyora, yani Spanish.
Witi Rialdo.
Riado, jina la wimbo, wimbo unaitwa Riado.
Rialdo. Ndio jina la wimbo. Witi Rialdo.
Lazima uanze na witi.
Witi. Witi kwa maana ya Witness, alafu na Cristiano Ronaldo. Yeah.
Kwa nini Ronaldo? Ronaldo atakuwa anajing'ata.
Atajiju.
Mtu Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Yeah, unajua wakati mwingine watu wengi huwa wana limit role models. Sijui unanielewa? Una uwezo wa kuwa na role model wa mavazi, role model wa kutembea, role model wa kuongea. Kama yeye ni moja ya inspirers wangu ambaye alinisababisha leo hii ninafanya vitu vizuri kwa kiwango hiki, ni kwamba yeye ni fighter. Alafu kuna misemo yake huwa anasema hivi, talent without work is nothing. Imani bila matendo si chochote. Kwamba sanaa au kipaji bila kazi, bila kuifanyia kazi si kitu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana ukimwangalia pia hata matendo yake na maneno yake vinaendana. So ukikaa unakuta okay fine, nimerekodi audio, ndio, umerekodi video sawa, what's next? Itajipeleka yenyewe. Na pia baada ya hapo kuna masuala ya jukwaa. Jukwaani unafanya vitu gani?
Unafanya vitu vya kawaida, maana unakuta wakati mwingine actually hii ni true story. Kuna mama yangu aliwahi kuwa anampenda mmoja wa wasanii, anawapenda kweli kweli, siku alikuwa ana perform, akasema leo mimi nitamwangalia akiperform. Akaniambia niko very disappointed na huyu msanii, bora ningesikiliza zangu ile ile albamu yangu kwenye CD ya huyo msanii.
Ya huyo msanii.
Umeelewa? So I was like okay, kumbe hapa kuna jambo. So hicho kikubwa mno. Kwa hiyo yeye ni kati ya watu ambao unajua unaweza ukawa sehemu ukamuinspire mtu, alafu wewe usijue kama umeminspire kiasi gani katika maisha. Kwa hiyo Cristiano akiwa ni mmoja wa watu ambao wamenisaidia sana katika swala la mindset, kitu gani inatakiwa nifanye, vitu gani inatakiwa nifanye.
Kwa nini sasa uliamua kuchanganya lugha?
Mimi nimeamua kuchanganya lugha kwa sababu ya kwamba muziki wetu sasa hivi unakuwa. Tunasikilizwa na watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali.
Au ndo target ile siku Big alikuwa anasema lazima target ile, unajua unaenda kupiga wapi?
Ndio hivyo ni kama, lakini pia usisahau kwamba hiyo Spanish yenyewe nimejifunza. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba ukijua Kiswahili basi ndio umejua Kiswahili na umefikisha miaka yako mingi hiyo huwezi kujifunza lugha. Una uwezo wa kujifunza lugha. Hapa penyewe nataka kujifunza hadi Chinese. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni katika kuongeza vitu katika kwenye muziki wangu, kwenye sanaa yangu.
Sasa kama unavyojua, Witness ni makamu mwenyekiti wa chama cha muziki wa kizazi kipya TUMA. Amezungumzia ishu ya Baraza la Sanaa Taifa BASATA pamoja na wizara ya husika kuja na idea ya kutengeneza mdundo wa taifa. Yeah.
Ni kitu ambacho kina wavuruga na kuwachanganya watu kwamba unakuwaje na mdundo wa taifa. Tunajua kuna wimbo wa taifa ambao kila mmoja wanauaga wanautumia kwenye mipira, kwenye nini, au pahala ambapo kuna hafla au shughuli za kitaifa. Sasa basi hizi nyimbo zingine ilitakiwa iwe kama ni huu wimbo unatafutwa kwa ajili ya matumizi gani? Sijui unanielewa?
Mdundo.
Huo mdundo unatafutwa kwa ajili ya matumizi gani? Je, kwa ajili ya matumizi ya kwenye Royal Tour au kwa ajili ya matumizi yepi kwenye mpira? Hicho ndo ambacho kinachovuruga, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia ni kwamba Tanzania tuna makabila 200 na so tutachukua nani? Kwa maana hivyo, ama kila mkoa na wenyewe uwe na mdundo wake. It's kind of confusing kwa sababu haujaainisha kwamba mdundo huu ni kwa ajili ya matumizi gani. Kwa hata kama wao wanauandaa iwe kwa ajili ya matumizi gani, hicho ndo kidogo kiwe cha tofauti. Lakini ni tofauti na vile wanasema tunatafuta mahadhi ya Tanzania au yenye ladha ya Kitanzania kwamba tuweze tukashindana ili tuweze tukaondoa nini hizi kwaito, si tukaondoa amapiano ama nini. Hicho ni kitu kingine tofauti ambao kampeni yake ni tofauti na yenyewe haina tofauti na pia uwekezaji yake ukiweza kuwekeza kama ambavyo ilivyokuwa Royal Tour. Yeah.
Chama chenu hakijahusishwa moja kwa moja kwenye mchakato huu ambao kimsingi bado upo kwenye uwanja wenu.
Tukikaa kuangalia kanuni za BASATA, wanao uwezo ama wakaamua baadhi ya vitu, lakini sasa kwa sababu sisi pia tuko kwenye hiyo sekta, pia tunatakiwa tuwe tunajumuishwa ama kushirikishwa kwenye masuala kama hayo. Lakini kwa sababu wao ni baraza la sanaa, wakisema okay, sisi tuna watu wetu tunataka tufanye nao ambao tumewachagua au kuwateua au ambao tunawaamini watakamilisha yale maono ambayo yametoka, basi sisi hatuna namna, hatuwezi kuzungumza kwa sababu wao ndio wameanzisha hiyo idea. Unless otherwise tungetoka kama sisi Tanzania Urban Music Association, tungesema tunatafuta mdundo.